Ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika tumekutana na balozi wetu wa Mpenja TV kutoka hapa Kigoma, Gaddafi. Alafu mimi najuaga tu anaitwa Gaddafi. Mimi leo nataka nijue majina yako matatu bwana.
Jina langu mimi naitwa Abedi Matisho Msungwa, ni mzaliwa wa Kigoma. Kwa hiyo jina langu ndio hilo, Abedi Matisho Msungwa. Hilo Gaddafi mambo ya mtandaoni.
Mambo ya mtandaoni.
Ndio.
Ah, balozi wa Mpenja TV au
Balozi wa Mpenja TV mkoa wa Kigoma. Tunashukuru kwa ujio wenu na tunawakaribisheni, karibuni sana. Ndio mwanzo na mwaka kesho tuna ligi kuu hapa Mashujaa.
Komwe.
Ndo nyumbani, yani nyumbani hapa. Hapa nyumbani. Ukiniambia majukwaa yote nakutajia nyumbani hapa.
Kwa namna ambavyo umeona leo washabiki walivyojitokeza, huu mchezo unakupa taswira gani wewe wa leo?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Yanga wanaongoza ligi. Kwa hiyo wanaongoza ligi kwa tofauti ya pointi nyingi, watakuwa comfortable kucheza mpira. Unatumika kwenye shughuli nyingi, lakini tutaenjoy Ruvu Shooting wako nafasi ya wanataka kujinasua kushuka daraja. Kwa hiyo na wenyewe watakuja watacheza mpira. Yanga wanataka wamalize biashara mapema. Kwa hiyo tutaona mechi nzuri.
Lakini safi tu, si ndio?
Lakini fresh, unaona watu hivi na nje kuna nyomi huko.
Bwana, mimi nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na wafuatiliaji wetu wa Mpenja TV ikiwa wewe ni balozi wa hapa Kigoma.
Mimi nachowasii channel yetu hii hapa. Kwa hiyo unafanya maajabu yote, unahakikisha una subscribe, unaangalia, una turn on notification. Kwa hiyo mzuka unakuwa mwingi. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Kama ambavyo ameweza kumaliza hivyo balozi wetu wa Mpenja TV mkoani Kigoma Gaddafi amekwambia Mpenja TV tunazungumza michezo. Kaa karibu nasi Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo kwa pamoja. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tuko ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans Sports Club. Lakini cha kushangaza mimi naona humu mbona vibe kama sio kubwa jamani? Mnaniangusha. Eti mzee wangu unakula mua yani una baya. Mbona unamshtua mwenzio aitwaje?
Naitwa kwa jina maarufu la Singana.
Rasingana.
Ndiyo.
Lakini majina yako mwenyewe?
Kwa jina naitwa Alex Patrick Kamsige.
Uamua vipi, uko fresh mzuri eh?
Mua mtamu sana huu. Ndiyo.
Unakupa vibe la kuja kushuhudia mtanange.
Yo. Najisikia raha napokuwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ndiyo.
Mara ngapi unakuja humu?
Mara kwa mara nakuja, hata ile mechi ya Yanga na Simba nilikuwepo. Ndiyo.
Wewe mwana Yanga eh?
Ndiyo.
Unatarajia kuona kitu gani
Natarajia kuona mafanikio makubwa sana ya timu yangu ya Yanga Da African. Ndiyo.
leo hiyo?
Leo hii natarajia kupata magoli 2-0.
Hapa hapa.
Ndiyo.
Anafungana na nani?
Mayele
Mbona kama wachezaji wengine wajui?
nawatambua sana, lakini mawili natarajia nafunga Mayele.
Mayele na nani? Yote mawili.
Yote mawili.
Haya. Sawa bwana, kaka habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Maulidi Saidi.
Jua kali au? Mbona kijua kiko fresh tu hiki?
Jua kali, jua kali.
Kali sana. Kwa umechoka.
Sana sana. Nishachoka sana.
Wewe utashuhudia kweli mtanange wenyewe?
Mtanange wenyewe nitaushuhudia vizuri.
Mbona unatamani kuona kitu gani leo hapa?
Hapa. Mimi hapa cha kwanza natamani kumuona Feitoto. Yani yule ndo nimemfuata kabisa. Ndo mshabiki wangu na ndo mchezaji wangu mimi.
Unamkubali Feitoto?
Sana.
Atatupia leo?
Leo kutupia aweza katupia, lakini atazama atafanya vizuri.
Anafanya vizuri eh?
Sana.
Basi sawa. Siku zote bwana unapokutana na Yanga basi ujue Simba yuko pembeni. Ukikutana na Simba, Yanga pia yuko pembeni. Acha niongee na mwana Simba niweze kusikia kutoka kwake akiwa mapema kabisa yuko zake Lake Tanganyika kuja kushuhudia mtani akichuana na Ruvu Shooting wazee wa Mpapaso. Mambo?
Kwa habari sasa.
Salama, unaitwa nani?
Mtu Rashid Buffon.
Yaani wewe una baya, umetinga uzo wako wa Simba afu umekuja yani umekaa kwa wananchi fresh kabisa.
Ngo yani uwanja wa Tanganyika huu toka ile miaka ile ya nyuma, sawa, kipindi kuna Kongo kuna mganga, Kongo na Mbanga, sawa, hapa Kigoma Yanga hajaja hapa Kigoma kushinda, hajaja kushinda. Kwa historia ya uwanja lazima Ruvu lazima imbebe. Ruvu sio mjinga. Kutoka huku huko tokako aje huku. Sawa, amekuja huku Yanga mechi lazima apoteze. Sababu gani? Kwa sababu ya uwanja. Zungumzia ubora wa timu. Zungumzia ubora wa uwanja Tanganyika. Kwa
Kwa wewe kwa nini unamuombea mtani yani apoteze hapa? Yani wewe una shida gani lakini?
Mungu, yani swala la ubingwa bado, sababu mechi bado zipo nyingi sana.
Yaani wewe bado uamini kama Yanga anachukua ubingwa?
Sasa katika mpira unasema kwamba haijaisha kabla mpaka, yani haijaisha mpaka iishe. Kwa mechi bado zipo nyingi. Maana mpaka dakika hii TFF hayatuma ile labda ni barua kwa Yanga, maana Yanga mmekuwa mabingwa, hakuna.
Kila timu sasa hivi ina uwezo wa kuwa bingwa. Angalia gap la pointi japokuwa kama ni nyingi, katika mpira chochote kinatokea.
Kwa sasa unamwambiaje mtani Yanga Sports Club?
Mtu anajipange tu sana tu, anajipange sana.
Yaani bila shaka mnaweza mkautetea vizuri tu.
Vizuri sana na Simba ndio bingwa au msimu.
Wewe huyo.
Vizuri ndio bingwa kuanzia mechi ya leo Yanga anaanza kupoteza leo. Kuanzia hapa Kigoma Yanga anapoteza mpaka mechi inaendelea huko.
Kwani wewe ukiangalia Ruvu wanakupa nanili gani mpaka unasema wanakupa, yaani ujasiri unaopata wapi kusema kwamba Ruvu leo anaenda kumfunga Yanga?
Ruvu wana safu yao ya ulinzi kwa vizuri sana na pia golikipa wao yuko vizuri sana. Sina shaka na golikipa wao.
Unasema Ruvu wanampoteza Yanga kwa goli ngapi leo?
Ruvu hapa Kigoma anashinda 2-1.
2-1.
2-1 anashinda hapa Ruvu Kigoma.
Sasa mfungaji kule wa Ruvu nani?
Kwa Ruvu kule unaona ambaye jezi namba ngapi? Namba 3 yule nani huyu?
Pius Buswita.
Buswita yule. Andopia goli. Lazima afunge Buswita.
Mwingine?
Apia goli hizi mbili Buswita.
Buswita zote anamaliza yeye.
Mbili mwenyewe kati.
Asikae wapi jamani? Mbona kama asikae nani? Eti nani hawezi kukaa leo? Maana nimesikia tu mnaongea. Habari yako kwanza?
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Sijali.
Nilivutiwa na maongezi yenu hapo, ngasema kwa leo hawezi kukaa nani huyo?
Yaani tulikuwa tunazungumzia kuhusu nani Nabi. Kama leo ndo mwisho wa ile kadi zake au la. Ndio tulikuwa tunazungumzia hilo.
Kwa hiyo ndio mlikuwa mnajadili hilo. Haya bwana. Hebu kwanza mimi nataka uniambie kwenye mchezo wa leo wewe unatarajia kuona nini?
Mimi natarajia tu ushindi wa Yanga, tutawapiga 2-0. Ndio.
Yaani 2-2 hizi hizi?
Hivi hivi.
Nani mfungaji?
Na nalo moja na sare moja.
Mfungaji na
Kaa chini achukue taarifa.
ngoja. We.
Kaa chini achukue taarifa.
Ana rekodi ya nini kwanza huyu?
Huyu bwana kiufupi, kwani pandisha kwanza kidogo hapo. Wewe dogo inuka. Dogo inuka. Huyu alikuwa mshabiki wa Simba huyu.
Kumbe.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Baada ya kuona Yanga inafanya vizuri, sasa hivi tuko naye. Na dogo tuambie ukweli.
Hebu kwanza kweli bwana.
Sio kweli. Wala sio kweli.
Mbona kama itika yako sio ya kweli?
Ndio jinsi wao nishazoea hao. Ndio jinsi wazoea. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Sasa mbona nakwambia ulikuwa shabiki wa Simba?
Yaani unajua bwana, hawa hapa mimi nishazoea. Haya maneno ya kijiweni. Wenyewe tu wanajua kama mimi nimezaliwa nikiwa kwenye Yanga.
Sasa ili tuamini, ngoja kwanza nikae kwanza hapa.
Sasa ni nini?
Bwana nitajie kikosi.
Sasa kile kikosi hapa.
Sasa mbona unasema hapa kuna kazi, nitajie kikosi.
Dada, sina muda kusema sababu sijala. Kwa sipo vizuri.
Ujala vipi nitajie kikosi cha Yanga?
Siko vizuri.
Wachezaji watano wa Yanga.
Sijui.
Njoo tukitaje kikosi cha Yanga dada, akijui huyu.
Akijui?
Huyu akijui kikosi cha Yanga vizuri.
Kwa nini?
Sijui kwanza kwa nini akijui, alafu kwanza ni mshabiki wa Yanga, alafu akijui kikosi cha Yanga. Mimi namshangaa.
Wewe ndo kaingia Yanga sasa ndo mumkaribishe vizuri.
Mimi kwanza nataka kumuelekeza kwanza kikosi cha Yanga siku zote kinaga mashaka pale kinapoingia uwanjani. Namba 1 anacheza DDR Protector screen. Namba 2 anacheza Kibwana Shomari. Namba 3 anacheza DZ Juma Bakari Nondo Mwamnyeto. Umenielewa? Anacheza DZ Juma. Kwa sisi watu wa Kongo tunasemaga DZ Juma, lakini Mtanzania Aiza Muho wa Kigoma anaita Juma. Sijui unanielewa vizuri. Alafu namba 4 anacheza Dickson Job. Namba 5 anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 anacheza Bangala. 7 47 Morocco. Sijui unanielewa dada?
Uko sambamba.
Elewa. Alafu namba 8 anacheza Khalid Ali Aucho, yule ni dokta. Anatibu harara, vipere, chunusi na mba kavu. Namba 9 anacheza Blala Fisa Kayala Mayele. Alafu namba 10 anacheza yule mtoto wa Kizanzibari. Sijui unanielewa dada, Feisal Toto. Alafu namba 11 anacheza Saido brother from Bujumbura, na ule 4000 kwenda Burundi kutoka Kigoma.
Hapa 4,000 tu anafika.
Sijui unanielewa vizuri. 4000 anafika. Yaani 4000 ukitoka Kigoma mjini hapa unafika Burundi bado hajasonga ugari. Unanielewa vizuri? Sasa wewe sasa kama ni msafiri wa kutoka Kigoma kwenda Burundi, unachagua usafiri. Unaweza kwenda kwa boti, unaweza kwenda kwa bodaboda, unaweza kwenda kwa gari tofauti ambayo unaijua wewe.
Cha msingi ni usafiri ufike Burundi. Kwa hiyo kwa hichi kikosi cha Yanga nachokiona. Alafu namba 12 nimekuwa nimesahau mimi, anacheza Dennis Khan ambao ni sabu hiyo sasa, sijui unanielewa.
Maka kidogo uliniacha.
Ngoja niende mpaka wachezaji 18 ambao na wengine watakuwa sabu.
Bwana umetisha kwanza, nikikaa hapa shingo naweza ikaniuma. Ngoja nikufuatie hapo hapo kwanza.
Nifuate hapo hapo.
Hapo nataka nitajie mpaka sabu yako. Jamani, mmesikia kikosi chake? Afu baadaye tuangalie line up ikitoka tuangalie au vipi? Twende tunaenda kwenye sabu hapo.
Sabu pale tunaweza kumpata mtoto mmoja anaitwa Dennis Khan kama nilivyokuambia. Alafu tuna sabu moja anaweza akatoka Khalid Ali Aucho akaingia Shwaboi. Umenielewa vizuri?
Shwa boy eh?
Shwaboi. Kwa hiyo timu kama itakuwa imebanwa tunaweza kumwangalia kati ya Saido Tibazon Kiza mtoto wa Burundi, brother from Bujumbura, anaweza akafanyiwa sabu kuingia mchezaji mwingine, anaweza akaingia mchezaji tofauti, anaweza akaingia Christian Mbushi.
Crispin Ngushi.
Ngushi anaweza akakaba nafasi ile pale. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia Yanga yangu ni kikosi ambacho kinatupa nguvu washabiki wa Yanga Tanzania nzima na mikoa tofauti tofauti. Sasa hivi tuna enjoy, tunanenepa bila kufungwa, tunafanya tunavyotaka washabiki wa Yanga kwa sababu ni muda. Unanielewa vizuri?
Wewe
Muda ukifika na timu yako ikiwa inafanya vizuri, kila mmoja ataanza kuongea tofauti, kwa sababu ile thamani ulikuwa unaitaka mwanzo ilikuwa haipo, sasa hivi ndio imekaribia.
Wacha tuone namna ambavyo mambo yatakavyokuwa au vipi?
Mimi naomba tusubiri masaa.
Sema nimekukubali sana hicho kikosi chako, uko vizuri.
Wala usijali blaza. Tupo
Mbona braza tena?
Dada. Sema nini? Rangi yako huku adimu Kigoma.
Huku eh? Wewe unataka kusemaje?
Huku unaweza ukachukua namba 1 lakini sio my number 1. Basi umenielewa. Unaweza ukachukua namba 1 ila sio my number 1.
Kwa nini?
Anahisi umenielewa.
Si bado nieleweshe?
Nikueleweshe tena? Yani kiukweli nikiangalia hata tafrija hapa uwanjani sijaona rangi kama yako. Yani uko kwenye karoti haupo.
Jamani.
Umenielewa dada? Kwa hiyo of course kwamba yani mshukuru Mungu kwa hapo alipokufikisha.
Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Shukrani sana. Bwana, Kigoma kuna burudani nyingi sana eh? Kama vile ambavyo umeweza kushuhudia. We, nasikia mdogo wake Aucho. Mdogo wake Aucho kweli au unaitwa nani?
Mdogo wake Aucho nini?
Subiri nikushikie, unaitwa nani?
Naitwa Nyakanga.
Nyakanga. Kazi ya Nyakanga unajua wewe? Kazi ya Nyakanga unajua?
Kazi gani?
Kazi ya Nyakanga unajua?
Naijua.
Ipi?
Mi fundi wa mapenzi.
Fundi wa nini? Wewe huyo?
Mimi naviweza.
Uko vizuri sana. Bwana wewe umeanza kushabikia lini Yanga?
Mimi? Huu ni msimu wa tatu.
Unashabikia Yanga? Nani unamkubali sana pale Yanga?
La, yupo pale Aucho blaza wangu namkubali sana Sultan.
Kwa nini Aucho?
Ana pasi kali sana. Pale katikati ni tatizo. Na ndio maana hata Chama alipewa sabu, ni sabu ya Aucho. Akikutana na Bangala pale. Na ndio maana Chama alinyosha mikono akaomba sabu.
Basi sawa fundi, wacha tuone au vipi?
Hivyo.
Kama unaona unaongea sana na kamera yangu, malizia lolote. Siko kwenye kamera pale, malizia lolote, mic ipo kwako hii.
Hiyo. Napenda tu Yanga mimi. Afu kingine mimi fundi.
Ni washabiki hao ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapo, wakiwa na vibe kweli kweli, wanatarajia kuja kuangalia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans Sports Club. Kama ambavyo unaweza kuwaona hapo, vibe lilivyokuwa ni kubwa kweli kweli. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asa Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na flour, lakini pia mashine aina ya XCMG Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tupo mkoani Kigoma kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika. Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans Sports Club.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.